Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana kwetu mgeni, watoto.
Hayo ndiyo maelekezo tuliyosoma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Waislamu, Ramadhani inakuja, tunatakiwa tufahamu kanuni hii tuliyowekewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe wacha Mungu, lakini ucha Mungu usivuke kile tulichowekewa mipaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa bwana, kwani kuna ubaya? Muislamu asitumie hili neno. Mtume anasema la yablughu almu'minu an yakuna min almuttaqina hatta yad'a ma la ba'sa bihi hadharan lima bihi ba'sun. Muttafaqun alayhi. Mtume anasema hatafikia muumini katika daraja ya wacha Mungu mpaka awache lile ambalo kwamba halina ubaya. Kwani lina ubaya gani? Kwa kuchukua tahadhari asije akalifanya jambo lilokuwa baya. Hizi ni lugha tunazitumia Waislamu. Kwani kuna ubaya? Sasa kama hakuna ubaya, Mtume angekataza. Sisi kuna ubaya. Sasa hii kuna ubaya gani? Ndio tunaingia pabaya. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad, la yablughu almu'min an yakuna min almuttaqin, hatofikia muumini daraja ya wacha Mungu hatta yadaa ma la ba'sa bihi hadharan lima bihi ba'su. Hatofikia mtu akaambiwa ni mcha Mungu mpaka awache ile kanuni yake aliyojiwekea kulifanya lile ambalo lina ubaya, halina ubaya, yani ile kwani lina ubaya gani? Hadharan, kwa kuchukua tahadhari, lima bihi ba'su, kwa kufanya lililokuwa baya. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa anatembea katika safari zake akiwa amekutana na Hussein, alikuwa na mjukuu wake Hussein. Akachukua tende, kaona tende imeanguka kama barabarani hivi sijui nini, akachukua kati ya mdomoni. Alafu Mtume akamwambia tena. Katika riwaya inasema kwamba ni Mtume mwenyewe ndo aliitia tende mdomoni, alafu ghafla akaonekana ameitema ile tende. Vipi? Asema ninachelea sijekuwa hii tende ni katika zile zilizotoa zaka, na sisi mtume hatuli zaka. Kwa hiyo Mtume alichelea akachukua tahadhari, pengine angeila ile tende, ilikuwa ni tende iliyoanguka, walioleta zaka ikaanguka, yeye akawa ameila. Kwa hivyo Mtume alichukua tahadhari ile, ndio ile hatta yadaa ma la ba'sa bihi hadharan lima bihi ba'su, mpaka awache lile analoliona kwamba kwani lina ubaya gani, kwa kuchukua tahadhari asije akalifanya lilikuwa baya. Sasa Mtume aliitema tende. Vipi? Asema na wasiwasi sijekuwa hii ilianguka katika mjumuiko wa zile tende zilizotoa zaka, kwa sababu hapa hakuna mtende hapa, mama imeanguka hii, lazima itakuwa imeletwa ikaanguka. Mtume aliitema tende, na siku hiyo akamwona Huseni anakula tende ambayo ililetwa za zaka, akamwambia tena, ama hukujua wewe kwamba sisi hatuli zaka? Sasa na sisi Waislamu tusichukulie kwani kuna ubaya, yani kwa kuwa anafunga, nafunga kwa sababu ni ibada, akajiona kwamba kwani kuna ubaya gani nikifunga nikaangusha na Ramadhani. La, Waislamu hatutakiwi tutumie hizi kanuni zetu za kichwa, tutumie mafundisho aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ndiyo maelekezo tuliyoyasoma katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Ramadhani inakuja, tuchukue hii kanuni, tuchukue hii kaida na katazo ambalo alilotupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Achana na lugha ile, kwani kuna ubaya gani? Hapana, fuata Mtume alichokuelekeza. Sasa Hadithi ina mafunzo mengi sana hii Waislamu. Katika ma yukhadhu min alhadith, faida ambazo zilizopatikana tunazozichukua na tunazozipokea katika hii hadithi. Ya kwanza kabisa, annahyu an taqaddumi shahri ramadhana bisiyami yawmin au yawmain. Tumepata katazo tulilokatazwa na Mtume ya kuitangulia ama kuutangulia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufunga mtu siku moja au kutangulia kufunga kabla Ramadhani kwa siku mbili. Wadhahiru, na iliyokuwa dhahiri hapa, an-niyatu at-tahrim, an-nahyu at-tahrim, ni katazo lililokuwa linaonyesha uharamu hapa, la taqaddamu. Wa dhahiru an-nahyu at-tahrim, na dhahiri ya katazo hili lililokuja hapa moja kwa moja linaonekana kwamba lina uharamu ndani yake. Wahamalahu kathiru min al-ulamai ala al-qiraha, lakini wanawachuoni wengi neno hili wamelichukua ama hadithi hii wameichukua na kuitumia kwamba sio ni katazo la uharamu bali ni la umakuruhu. Faman haramahu, yule aliyeharamisha akasema ni haramu moja kwa moja kufunga kabla ya Ramadhani siku moja au siku mbili, nadhara ila nahyi, yeye ametazama ili katazo. Ametazama nini? Katazo. Wa man karihahu, na waliokuwa wamelichukulia hili ni jambo la kuchukiza, ni makuruhu, nadhara ila listithnai, wao wametazama ile istithnai kilichovuliwa aliposema Mtume illa rajulun, sawa, isipokuwa mtu kana yasumu sauman, aliyekuwa anayo ada na kawaida na dasturi ya kufunga mwenyewe siku katika miongoni mwa siku katika meza ya kawaida afunge. Wakasema kwa kuwa hadithi imekuja na istithnai, basi hapa hakuna uharamu. Ingelikuwa kuna uharamu, basi Mtume asingevua akasema illa rajulun. Ndio tumeelewana vizuri. Kwa maana Imamu Tirmidhi rahimahullah anasema karihu, wanawachuoni wamechukizwa na kulifanya ili ni makruhu, an yataajjala ar-rajulu siyama qabla dukhuli ramadhana, kufanya haraka mtu ama kuitangulia mtu kufunga kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, limaana Ramadhani, kwa maana ya neno hili Ramadhani. Kwa maana hiyo kiujumla hadithi hii inakatazo, lakini pia usichukulie kwamba si makuruhu tu lakini thawabu sinapata. Hapana, wewe utakuwa umemdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Aliyepewa nafasi hii ya kufunga ni yule mwenye kawaida na ada ya kufunga siku ambazo alikuwa mwenyewe katika miezi mingine anafunga. Wewe huna hilo, unafanyaje? Kwa hivyo tulichojifunza katika hadithi hii hapa ni katazo la kuitangulia Ramadhani, kufunga siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhani, kwa kusema naipokea Ramadhani kwa jambo la kheri, kwa kufunga. La, Muislamu hutakiwi kufanya hivyo. Tuchukue hilo Waislamu, na Ramadhani ndio inakuja kwa mbele yetu. Kwa hiyo ikikaribia, basi tujue kitu gani tumekisoma. Alafu namba mbili tulichojifunza katika hadithi, arrukhsatu fi siyam. Alafu ikawa imetolewa ruhusa katika kufunga, liman sadafa qabla ramadhana lahu adatu siyam, kwa yule ambaye aliyesadifu kabla Ramadhani kwake yeye ikawa anayo ada ya funga, basi afunge. Kasiyami yaumul khamisi, kama vile kufunga siku ya Alhamisi, wa abilithnaini, au siku ya Jumatatu. Wa hadhihi rukhsa, hii ni ruhusa Mtume kaitoa biijmai ulama, kwa makubaliano ya wanawachuoni. Kama mtu una kawaida yako ya kufunga na imeswadifu mwezi 29 Shaabani, basi wewe funga. Kama huna, achana nayo hiyo siku. Alafu situmie upenyo, leo Jumatatu nafunga, Na kuzoka tumia kwenye huo. Kwa leo siku Jumatatu, ni Waislamu tunatakiwa tufunge kila Jumatatu, lakini wewe Jumatatu ulikuwa unafunga. Yaani unataka kutufanya hila na udanganyifu ili mradi wewe ufunge na Ramadhani bado, ili uingie moja kwa moja katika Ramadhani kufunga, na Uislamu hilo umelikataza. Na namba tatu ambayo tunajifunza katika hii hadithi, alhikmatu fi dhalika, hikma ya Mtume mpaka kusema kwamba msiitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja wala kuitangulia kufunga siku mbili. Anasema hii, wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi, tamyizu faraidhi al-ibadati an nawafiliha. Mtume alitaka kuitenganisha na kuipambanua ibada zile za lazima na ibada za sunna. Hata katika swala umeambiwa ukiswali swala ya faradhi, ukishatoa salamu, basi kabla hujasimama kuswali sunna unatakiwa kwa kidogo papite mazungumzo pale, na mazungumzo yenyewe si lazima uzungumze na mtu, ulete zile adhkari, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ukishamaliza ndio usimame uswali nini? Uswali sunna yako. Kwa nini Mtume alikataza? Tena hii amesimulia Muawiya radhiallahu anhu, alimkuta mtu baada ya swala ya Ijumaa tu kumalizika akasimama akawa anaswali, akamwambia hapana, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema unapomaliza kuswali swala ya faradhi usisimame moja kwa moja ukaswali sunna. Yani hii itaonekana kama wewe unaunganisha moja kwa moja na ibada ya faradhi. Lazima papite mapumziko ya mazungumzo, na katika mazungumzo lazima mtolee mtu salamu, lete tasbihi ya subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ukishamaliza hapo soma kursi, ukimaliza simama uswali sunna. Yani Mtume alitaka kutenganisha baina ya swala ya faradhi na swala ya nini? Ya sunna. Na kadhalika katika Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza tusitangulie funga Ramadhani kwa funga nyingine za sunna. Hii alitaka kwamba tamyizu faraidhi alibadati an nawafiliha, alitaka Mtume kutenganisha baina ya ibada za lazima hizi za faradhi na ibada za sunna. Lazima kuwe kuna utengano. Wewe uwezi ukasema wafunga sunna waikaribisha Ramadhani moja kwa moja ukaingia kwenye Ramadhani, itakuwa hujatenganisha na Ramadhani. Ili kutenganisha kwako usubiri unakula mwezi uandame, na ndipo uwe unafanya nini, unaingia kwenye Ramadhani. Sisi tumeelewana? Na pia walistidadi li saumi Ramadhana binashatin wa raghba, Mtume ametaka vile watu wasifunge kuitangulia Ramadhani siku moja ama siku mbili, ili mtu afanye maandalizi ya funga Ramadhani, vile funga kiingia awe binashati, ana nashati nzuri, ni mchangamfu wa raghba, alafu tayari ana ile raghba, hamu hilo ya ile Ramadhani. Lakini wewe ukiwa umefunga mpaka unaisha Shaabani, inafikia mahala tena Ramadhani yani huna hamu nayo tena. Lazima kuwe na utofauti huo. Warajaha Ibn Hajar, na Ibn Hajar yeye akatilia nguvu hilo akasema, anna alhikmata, hakika hikma iliyopelekea mpaka Mtume akasema hivi kwamba msitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili, hiya anna alhukma siyami, kwamba hukumu ya ibada ya funga ya Ramadhani muallaqun bi ru'yati alhilal, siku zote inafungamana na kuonekana kwa nini? Kwa mwezi. Faman takaddamahu biyawmin au yawmaini, kwa hivyo atakayetangulia kufunga siku moja kabla Ramadhani au siku mbili kabla Ramadhani, faqad hawala ta'ana fi dhalika alhukm, kwa hakika itakuwa mtu huyo amejaribu kufanya kutia dosari na mapungufu katika hii hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaalla min alhikma, na huenda miongoni mwa hikma ambazo ilipelekea Mtume kufanya hivyo, kirahata tamattu'i fi din, ni kule kuchukia yani kuleta tashdidi na kuleta ile, yani tashdidi maana yake ni ule mutashaddid, mtu anayeleta Mungu katika dini, sisi tumeelewana, yani kuwa Anafanya mambo mazito na magumu wakati dini ni nyepesi. Yani ni ule kwamba atashadudu fi dini, kutia ile tashdidi katika dini. Maana kuna watu katika dunia wana ile tashdidi, kama alivyokuwa Ibn Umar. Ibn Umar yeye alikuwa anamuona Mtume anafunga, anapochukua udhu anafungua macho yake na anaosha na maji, na ikawa kila kitu anamwiga Mtume mpaka ikawa macho yake hayaoni vizuri. Hiyo ni mutashaddid, kwamba kila anachokifanya Mtume basi unataka kufanya. Kuna vingine huwa sisi hatuvimudu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Ibn Umar alikuwa yeye anamwangalia Mtume akichukua udhu, akiosha uso, anaingiza maji kwenye macho, na yeye ikawa anafanya mpaka ikawa macho yake yakapungua uone vizuri. Na katika hizi ibada pia ndio hivyo hivyo, kuna mutashaddiduna katika mambo kama haya. Mtu wewe unaunganisha kufunga na Ramadhani, maana yake nini? Watajawuzu alhudud allati faradha Allah ta'ala, na pia inapelekea mtu kupetuka mipaka ambayo Mwenyezi Mungu aliyoiweka, aliyotukuka. Mungu kashaweka mipaka kwamba fanya hivi mpaka hapa, acha, fanya hivi, halafu wewe ikawa unasema kwani kuna ubaya gani? Ukataka kulifanya jambo kwa sababu kuna ubaya gani? Mungu ana hikma yake kufanya hivyo. Namba 4 tunaojifunza katika hii hadithi, ama idha kana ala al-insani, ama pale itakapokuwa kwa mtu anayo dasturi, kana ala insani, kuna kwa huyo mtu kawaida saumu wajibi, anayofunga ile ya wajibu, kakadhai Ramadhana, kama vile kulipa Ramadhani, au nadhirin, au ana nadhiri yake. Fa inna siyama qubaila ramadhana laysa lahu rukhsa, hakika kufunga kabla ya Ramadhani hakuna rukhsa. Wa inna huwa azima, isipokuwa hili alilokuwa mtu anadaiwa kwake yeye ni jambo la lazima, lazima alipe zile siku anazodaiwa. Fayajibu alayhi siyam, kwa maana hiyo ni wajibu kwake yeye kufunga, kwa sababu lianna adaa alwajibu muqaddam ala almakruhat, kwa sababu kutekeleza wajibu ama kutekeleza wajibu ule ambao ni wa kulipa Ramadhani unatangulizwa zaidi ala almakruhati kuliko yale mambo yaliokuwa ni makruhu. Kwa hiyo ni kufunga kuunganisha ni makruhu, lakini si wadaiwa. Funga lakini pamoja na umakuruhu wake utaupata. Sisi tumeelewana Waislamu. Jambo la tano ambalo tunajifunza katika hii hadithi, hadithi ndogo lakini imezalisha vitu vingi Waislamu. Hadithi ukiangalia na mistari miwili, lakini imetutolea istimbatati nyingi sana, na yote hii ni kufunzwa sisi Waislamu tufahamu dini yetu ya Kiislamu. Innama iktasara alhadithu, hadithi hii imeleta kwa ufupi ala yaumin au yaumain, kwamba mtu asitangulie kufunga kabla Ramadhani, asitangulie Ramadhani kufunga siku moja au siku mbili, liannahu alghalibu fi man yaksudu dhalik. Mara nyingi sana mtu katika kile anachokusudia ni katika hilo jambo, ngoja nifunge angalau siku moja au siku mbili niunganishe na Ramadhani. Wakad qata'a kathiru min ash-Shafi'iyya bi anna ibtidaa al-man'i min awwal sadis ashara min Sha'ban. Wafuasi wa Shafi'i rahimahullah wao hili wamelielezea moja kwa moja wengi wao kwamba bi anna ibtidaa al-man'i, mwanzo wa kuzuiliwa watu kufunga kwenye mwezi wa Shaabani, min awwal sadis ashara, ni ile mwanzo wa mwezi 16 Shaaban, min Shaaban, katika mwezi wa Shaaban. Wastadalu bihadithi Abi Huraira, na ikawa ametoa dalili ya hadithi Abi Huraira marfu'an, idha intasafa Shaaban fala tasumu, itakapofika muntasaf, imeshajigawa Shaabani mwezi 15, basi mwezi 16 Shaabani msifunge. Na hadithi hiyo ameipokea Imam Abu Dauda na Tirmidhi na Ibn Majah, na alafu Ibn Hibban akaiweka hadithi hii katika daraja ya sahihi. Walakin jumhuri ulama, lakini jumhuri ya wanachuoni jawazu sawm at-tatawwu'i ba'da nisfi min Sha'ban, wamejuzisha kufunga funga ya sunna ya kujitolea baada ya nusu ya Shaaban. Wadhaafu hadha alhadith, Hadithi hii wakaidhoofisha, wastadalu ala istihbabihi bima jaa min alhathi ala siyami Shaaban, na wakatoa dalili ya kupendezesha kufunga hiyo funga ya kujitolea kwa ile hadithi iliyokuja inayohimiza watu kufunga sana katika mwezi wa Shaaban. Wakala Sheikh Taqiyuddin, na Sheikh Taqiyuddin yeye akasema la yukrahu sawmu al-ashr al-akhir min Shaaban, hakui makuruhu kufunga kumi la mwisho katika mwezi wa Shaaban inda akthar al-ulama, kwa kauli za wengi za wanawachuoni. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno ambayo tuliyojifunza katika hadithi hii kutoka mwanzo tulipoanza mukaddima mpaka kwenye hadithi yetu hii ya kwanza ambayo leo tumefungua pazia la kuizungumzia ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tulichokisoma hapa, tumesoma katazo la kuitangulia Ramadhani kwa siku moja au siku mbili kwa yule mtu ambaye hana kawaida hiyo. Ama mwenye ambaye anadaiwa deni la Ramadhani au ana nadhiri au ana kawaida ya kufunga sunna za kawaida katika miezi ile ikaswadifu mwezi 29 ndio hiyo atabidi afunge, lakini kufunga kwake lazima kutakuwa na makuruhu, lakini kalipa lile deni la watu na katekeleza kile ambacho ilikuwa ndio kawaida yake. Sijui tumeelewana. Lakini pia tunayo faida, lakini hii inshallah tutakuja kuizungumza katika darasa zitakazokuja. Faida yenyewe ni kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na hili tulilizungumza pia jana, lakini si vibaya kwa kuwa nalo hapa limewekwa, basi inshallah tutakuja kulizungumzia katika kipindi kijacho. Lakini leo tubakie na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na katazo la kuitangulia Ramadhani kufunga siku moja ama siku mbili kabla ya Ramadhani. Sawa, lakini imekuja ofa kwa wale wenye kawaida ya kufunga siku moja katika siku ya wiki, Jumatatu, Alhamisi, ikaswadifu ni mwezi 29 ndio Alhamisi, mtu afunge, lakini maa karaha. Sawa, au mwenye deni afunge, karuhusiwa ili alipe ile deni, au ameweka nadhiri afanye hivyo, lakini kiujumla tumekatazwa kufanya hivyo, na ukifanya unapata thawabu lakini na umakuruhu, kwamba huku unapata thawabu huku unapata dhambi, sio kitu kizuri. Kwa hivyo tujifunze katika hili inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah, tuwafanyie kazi haya ambayo leo tumeyasoma katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Tuna furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu.